Il a été convenu, comme j'ai dit, une feuille de route qui
Ilikubaliwa mjini Luanda baina ya marais wa kanda ya maziwa makuu hatua ya usitishwaji mapigano na kuondoka kwa haraka kwa kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda ifikapo Novemba 25 mwaka 2022. Na tarehe 15 Januari iliyopita tulitakiwa kuhakikisha kumalizika kwa zoezi hilo la kuondoka kwa wapiganaji wa M23. Lakini waasi wa M23, kundi la kigaidi linaloungwa mkono na Rwanda, linaendelea kuyadhibiti maeneo walioyakamata Kongo. Licha ya shinikizo kutoka jumuiya ya kimataifa, kundi hilo linadai kuondoka katika maeneo inayoyadhibiti, lakini bado wapo, wanazunguka huko na wanaweka wapiganaji wao katika maeneo mengine ya miji inayoishikilia. Na toka muda huo kulikuwepo na mauaji ya watu zaidi ya 100 kwenye kijiji cha Kishishe, watu hao wasio na hatia ambao kundi la M23 liliwaua ili kuwatisha na kusababisha wakimbie eneo hilo lililo na rasilimali. Tuna matatizo kwa sababu kuna baadhi ya majirani wanaotaka mapigano kuendelea kuvuruga juhudi za maendeleo. Tatizo la ukosefu wa usalama leo kwenye kanda ya maziwa makuu ni Rwanda.
Dans la région des Grands Lacs s'appelle le Rwanda.